Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, kwenye kipindi chetu wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi leo tuko kumweleza mwingine katika wale ambao Mwenyezi Mungu huwa hawapendi, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huku ni kututahadharisha sisi waja wake tunaposikia sifa za wale ambao Mungu hawapendi, tujitenge na sifa kama hizo ili tusiwe nazo na sisi tukaingia kundini la wale wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi waleo tutakayemzungumzia kamtaja Mwenyezi Mungu katika Suratul Nisa, vile vile katika Suratul Luqman na vile vile katika Suratul Hadid. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi mwenye maringo anapotembea na mwenye kujifaharisha na nasaba yake na kabila lake. Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba wanadamu wote kutokana na Adam ambaye ndiye baba yetu sote na Hawa, tungetofautiana aina ya udongo, lakini sote tutoka katika ardhi na sote baba yetu ni mmoja. Hivyo basi kuweko makabila mengi na mataifa ni kwa ajili ya watu kujuana tu, bal kujuana na kusaidiana na kupeana, lakini si kwa lengo la watu kudharauliana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu wenye majiringo, hususan wanapotembea. Kuna watu wanapotembea katika ardhi huyumba kama vile jahazi inavyokuwa baharini kwa kujiona na maringo. Utaona katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, usitembee katika hii ardhi kwa maringo, kwani wewe huwezi ukaipasua ardhi wala huwezi pia ukafikia urefu wa majabali. Na kuna aya nyingine Mungu anakataza hivyo hivyo, usitembee katika ardhi kimaringo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi wenye maringo. Hivyo basi wanaokusudiwa hapa ni wale watu ambao yani jeuri zao na kiburi chao kinawafikisha, yani kinadhihiri mpaka kwenye kutembea kwao. Lakini mu'min anayemkubali Mungu, anayejua kwamba yotembea katika ardhi ya Mungu, siku moja atakuwa chini yake, utamuona hata anapotembea kwake anatembea hayina. Na ndio maana utaona katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanapotembea katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu wanatembea kwa utulivu. Kwa hivyo sifa kama hii Mwenyezi Mungu haipendi, wanaotembea kwa maringo na huku anajisifu na kujifaharisha na mavuno juu ya kabila lake na hasaba yake na mlango wake na rangi yake. Hawa wote Mwenyezi Mungu hawapendi. Kwa hivyo tuelewe ndugu zangu, ikiwa tunataka kuingia pabaya ni tuwe na sifa hizi. Iwapo tunataka kupendwa na Mungu, tujiepushe na sifa kama hii. Namalizia maneno yangu nikikariri aya hii, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hampendi yule mwenye maringo kwenye kutembea kwake na mwenye kujifaharisha kupitia nasaba yake na kabila yake. Mwenyezi Mungu atulinde na sifa kama hizo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.